Sikilizeni ndugu zangu watendaji, yaani wala msijisumbue. Daktari mzuri yeye jukumu lake ni kuhakikisha anamtibu mgonjwa. Hey. Na daktari mzuri ni yule anayejua mgonjwa wake anaumwa nini. Maswala sijui ya low pressure, niwaombe sana tutimize wajibu wetu. Jana nimefanya ziara Dar es Salaam, wamenipa taarifa za uzalishaji wa maji, lakini nikawaambia haya ndio mnayozalisha, ndio haya, naomba mnipeleke kwenye matenki. Nimekwenda kwenye matenki, maji hakuna. Nimewauliza swali, maji mtoni yapo hayapo? Yapo. Umeme upo haupo? Upo. Kwa nini maji kwenye matenki hakuna? Kwa lugha nyepesi, huo ni uzembe. Sijui unanielewa? Na ndio maana sisi kama viongozi wa wizara, nikiambatana na katibu mkuu na management ya wizara, tunasema tunapita katika kila mkoa wa kihuduma tuone hali ya upatikanaji wa maji. Na niwasihi sana DAWASA, mimi Juma Aweso sitokubaliana na mtu ambaye tunaona anatukwamisha. Ukicheka na nyenyere anayekutambalia kwenye mapaja atakung'ata pabaya. Sipo tayari kung'ata. Sina lugha nyingine ya kuzungumza. Nataka niwaambie tena, kila mmoja atimize wajibu wake. Na kama kuna mtu anaona mimi natania, basi tupo tu kwenye ziara. Mi kijana bwana, ukizingua tunazinguana, biashara imefanyaje? Imekwisha. Yapo mambo ambayo kama kiongozi waziri ambayo natakiwa nifanye, nitafanya. Tumekuja hapa Masawe anasema bwana, mimi mkinipa pampu maeneo haya yatapata maji. Nimewaelekeza hawa wakailipe hiyo pesa, wao upewe pampu, watu waweze kupata huduma ya maji. Sisi tukija hapa wananchi wakilalamika wanasema sijui nini na nini, unatuletea bra bra maneno. Sisi tunatembea na wewe tu, wala hatuna muda tena wa kuzungumza. Umesema unataka pampu, tunakuletea pampu. Haya ndio mambo ya msingi ambayo tunataka tuyafanye. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi niwaombe kila mmoja atimize wajibu wake. Wananchi wa Dar es Salaam wanasegelea, hawataji visingizio. Watu wanachohitaji ni nini? Maji tu. Ni vyema kama unaona una maji machache, bora umwambie sisi tuna maji machache, lakini utapata Jumatatu, utapata Jumanne na Jumatano. Basi hiyo Jumatatu na Jumanne na Jumatano ayapate kweli. Sio mtu anakinga maji saa 9 usiku kama vile anawanga, haiwezekani. Sijui tunaelewana vizuri? Ukweli ni jambo moja zuri sana, linakuweka wapi huru, kuliko kuzungumza lugha ambayo kutekelezeka kwake ni changamoto. Niwaombe sana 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 sana, la msingi ambalo lingine nalisisitiza, jamii ipo na viongozi wapo. Ukiwashirikisha utafanikiwa, usipowashirikisha utakwama tu. Kama hujakwama leo utakwama kesho, kama haujakwama kesho utakwama kesho kutwa, lakini utakwama tu. Maji hayana ujanja ujanja. Maji, mtu hana maji, mwambie tuna changamoto 1 2 3, muda fulani maji yatatoka, na kweli hayo maji muda afanyaje? Yatoke, wala hautopata changamoto yoyote. Lakini leo low pressure, mara sijui bomba limepasuka, hapana, hakuna mtu atakayekubali. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo tufanye kazi kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri katika ile eneo. Eneo lingine ni juu ya swala la bili za maji. Hili naomba nilijibie mwenyewe. Ni haki kwa mwananchi kupata maji, lakini tusisahau mwananchi ana wajibu. Wajibu gani? Wa kulipia bili za maji. Lakini hapa lazima tuelezane kwa nini mwananchi analipia bili za maji. Nataka niwaambie, pamoja na mwananchi kulipia maji, lakini maji kwetu si biashara, maji ni huduma. Niwaombe DAWASA na mamlaka zote za maji nchini, mwananchi ametumia maji 20,000 alipie 20,000. Mwananchi ametumia maji 15,000 alipie 15,000.
Sio mwananchi ametumia maji unamwambia alipe 300,000 kama ana kiwanda nyumbani kwake, haiwezekani. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni marufuku kumbambikizia mwananchi bili za maji. Hapa nataka nizungumze, kuna mambo mengine nataka niyazungumze mawili. Jambo la kwanza, msoma mita unapoenda kusoma mita kwa mwananchi lazima umshirikishe. Soma mita unapoenda kusoma maji usikadirie. Usije ukasema huyu mama huyu anatumiaga kwenye 50,000, ngoja nimwekee 70,000. Haiwezekani. Wakati mwingine msoma mita anaweza asifike tu kwenye nyumba akaandika tu 150,000. Asema huyu dada huyu anaongea ongea sana kwenye mkutano, piga 160,000 huyu. Haiwezekani. Nataka niwape salamu za Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ndugu zangu wanasegerea. Hii changamoto tumeiona sasa hivi Wizara ya Maji, maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan, tunakwenda kuweka luku ya maji tunatumia kama umeme. Masuala ya kubambikizia mwananchi maji watu wasoma mita, hizo zilipendwa. Dunia ya sasa haiwezekani tuende leo katika mwenendo huo. Tunakupa mita yako ya luku, unanunua maji yako 5,000, unayatumia yameisha, kwani kuna nongwa? Hata kama unamwambia mamsapu fulani huko anakutumia mambo bamba. Mpiga makofi mengi sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan.